Koome anyongwe. People's power.
Naam, hujambo na karibu katika @BWOY TV, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Kadri siku ama ukipenda masaa yanavyosonga ndivyo miili inazidi kuonekana katika pale mtaa ambao unajulikana kama Mukuru kwa Njenga, Kwale. Ilikuwa siku ya jana, juzi samahani, ambapo miili ilijulikana kwamba iko pahali pale ambapo ilipatikana na magunia, ila wananchi hawajaachia pale, manake wanatumia gari za polisi kupeleka miili za watu katika mochari inajulikana kama City Mortuary. Maoni ya watu ni kemkem kutokana na haya, manake sijui kama ilifikia mahali wanapolisi wakakataa kupeleka miili ama ilikuwaje, manake tuna gari kama hii ni kama yavutwa ama askari ako ndani anaiendesha, ila ni kama analazimishwa pale hivi. Basi ningependa kusomea maoni ya Wakenya ambao walijawa na ghadhabu, wengine pia ni kama wakifurahia hili jambo. Tunaona Imani inasema hii gari inavutwa ama inaendeshwa, manake mwendo wake ni aste aste. Kuna mwingine anauliza hapa polisi ni nani, ila kajibiwa hapa akaambiwa ni police but alikuwa ana driver vile wanataka. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Mama Nehim anasema huyo polisi ameona siku mrefu, I'm sure after hapo ni msika live direct after God fear Gen Z. Na pia anasema pale Ruto must go. Kuna mwingine hapa anasema unamaanisha polisi aliendesha gari vile anataka. Kama unavyoona video ni kama gari ilipelekwa vile Gen Z walitaka, manake wamejazana juu chini. Mwisho wa siku walipeleka hiyo miili City Mortuary. Leave your comment, remember to share and subscribe at @BWOY TV.